Yesu sadaka ya makofi, tumpe Yesu sadaka ya makofi. Tumshangilie Yesu, shangilia Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kipindi kizuri, kipindi cha kumshuhudia Bwana. Karibuni, mkae chini. Nataka umwambie mwenzako karibu katika nyumba ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Ongelesha mwingine, mwambie karibu katika nyumba ya baba yako.
Time.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naangua time haiko upande wetu, kwa hiyo tutashuhudia baadaye, wale wageni wote tutashuhudia baadaye. Mungu mwema awabariki.
Amen. Naomba tuinue mikono yako juu tukaweze kumshukuru Bwana kwa sababu ya mchana wa leo. Inua tu mikono yako juu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umemfanikisha kuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe na libarikiwe na liinuliwe. Wewe ni Ebeneza, umbali tumefika Bwana, imegharimu mkono wako. Asante kwa ajili ya wokovu, asante kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Asante Bwana Yesu, maana kama sio wewe hatungekuwa hapa. Tuko hapa mchana wa leo kwa ajili ya neema yako. Bwana Yesu, tunakuinua, tunakubariki. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Asante kwa ajili ya ukuu wako na rehema zako. Baba, unastahili, wewe ni mwema. Umetulinda mchana mzima hadi kufikia tena siku hii ya leo. Hatuna budi kusema wewe ni Ebeneza, umbali ambao tumefika. Asante Bwana kwa ajili ya wokovu. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kibali. Uinuliwe na uhimidiwe. Tunapoenda Bwana kusoma neno lako, Bwana Yesu ukawe pamoja nasi. Hatuna budi kusema ni asante kwa mbali ambao tumefika. Pokea sifa, pokea utukufu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi. Haleluya. Haleluya. Msalimie tu mwenzako, mwambie habari ya wiki jana. Msalimie tu mwenzako, jaribu kumwangalia kwa uso, msalimie na tabasamu nzuri, mwambie habari ya wiki jana. Na mimi natamani kukusikia vile unamsalimia mwenzako, kwa sababu unaposalimia mtu unamjulia hali. Tangu wiki jana tukukuwa pamoja na Bwana ametusaidia leo tukawe pamoja. Hivyo basi ni vizuri kujulia mwenzako hali na kuweza kufurahi katika Bwana. Haleluya. Viewers, wherever you are watching us, we say thank you for taking time to come and worship with us. Today we bless the Lord. Is the day that the Lord has made for us to be glad and rejoice in it. So we thank you, Jesus, for the grace you have given upon our lives. And wherever you are watching us, we say again, you are welcome. You are watching Lubangi Ministries live today, Sunday. And we bless the name of the Lord for your life and for everything that the Lord has done into your life. Thank you so much. Bwana awabariki. I remember last week it was a Mother's Day. Ilikuwa ni siku ya wamama Jumapili iliyopita. Na nilikuwa najiuliza swali nilipokuwa na tafakari, nikirejelea kwa channel yetu ya YouTube, nikiangalia vile watu wanatazama kwa wingi, nikajiuliza kwani hawa watu ikiwa sherehe ndio wanaangalia kwa wingi? Bwana Yesu asifiwe. Niliangalia kwa siku 4 tulikuwa na views zaidi ya 50, nikashangaa nikasema kwani mnafurahia sana sikukuu kuliko kufurahia Bwana? Haleluya. Inapendeza Bwana, ni vizuri, japokuwa ilikuwa ni sikukuu ya wamama. Ujumbe kidogo tulioupata ilibariki maisha ya wengi, ndio sababu wengi walitazama. So wakati unapokuwa kwenye ibada usiangalie kando sana, usiangalie mwingine sana. Kuna watu wengine wengi wanafuatilia na Bwana anazidi kuwabariki. Leo nataka kuangalia hukumu ya Bwana, God's judgment. Unajua wakati Mungu anatoa hukumu, hukumu za Mungu mara nyingine unaweza kuwa usielewe.
Na labda ni wewe, kuna watu ambaye wamefanya vitu ungependa Mungu aingilie kati, lakini wewe ambaye ungependa Mungu aingilie kati umekuwa sababu ya kuchelewa na kutokuona Mungu akipigana vita kwa niaba yako. Haleluya. Haleluya. Umekuwa sababu wewe mwenyewe, japokuwa unatamani Mungu akutetee, lakini umekuwa sababu ya kwamba usishuhudie jinsi Mungu anavyokutetea na kukupigania. Najua mnapitia mambo mengi na mengi sana, labda umeyaona kwa maisha yako na unataka Mungu ajitukuze, lakini imeshindikana, hauoni Mungu akijitukuza. Na mara nyingi ni wewe ndio unakosa kumwelewa Mungu jinsi anavyotimiza hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda unadhulumiwa kazini na ungependa Mungu ajitukuze, lakini hauoni Mungu akijitukuza. Labda unadhulumika mahali unakaa, ungependa kuona Mungu akijitukuza, lakini haujaona Mungu akijitukuza. Na hayo inatokana upande mwingine, labda wewe umekuwa sababu ya kutokumuona Mungu akipitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 16, maandiko yanasema, in the fourth generation your descendant will come back here, for the sin of the Amorite has not yet reached its full measure. Hallelujah. Kizazi cha nne cha uzao wako watakuja mahali hapa, kwa sababu uovu wa wenyeji wanaoishi hapa bado haujatimia. Haleluya. Haleluya. Nataka tuelewane kwa makini kabisa kwa sababu ni muhimu sana. In the fourth generation your descendant will come back here, for the sins of the Amorite has not yet reached its full measure. Wakati Mungu alimwambia Abrahamu, toka katika nchi yako, toka katika jamaa yako, enenda mahali ambapo nitakuonyesha. Abrahamu hakujua ni wapi. Na ukifuatilia historia ya Abrahamu na baba yake marehemu, wakati huo baba yake aliwatoa mahali walikuwa wanaishi ili waende sehemu ingine, na sehemu walikuwa wanaenda, walikuwa naishi nchi ya Uru ya Wakaldayo, na wakatoka wakienda Kanaani. Na Biblia inasema hawakufika Kanaani, walifika mahali baba akasema tupumzike. Unajua maisha ya wafugaji ni maisha ya kuhamahama. Wafugaji ni watu ambaye kama mvua hakuna, hakuna nyasi, wanaweza kuenda kutafuta mahali kuna nyasi, sio? Sasa walipofika mahali wakakaa, Biblia inasema baba yake ya Abrahamu alifariki hapo na akazikwa. Abrahamu akabaki yeye na familia yao. Na maandiko yanasema baada ya muda fulani, hapo ndipo Bwana alimtokea Abrahamu akamwambia, ondoka wewe katika nchi yako, sababu mahali walikaa pamekuwa kwao, imekuwa nchi yake. Ndio maana maandiko yanasema toka katika nchi yako, toka katika jamaa yako, achana na watu wa kwenu, nenda mahali nitakapokuonyesha. Nchi ya Kanaani haikuwa maono ya Abrahamu, ilikuwa ni maono ya baba, na baba amefariki. Unajua watoto wanafuata baba. Sasa mbeba maono amekufa. Sasa kijana akatokewa na Mungu akamwambia, nenda mahali nitakuonyesha. Sasa hapo ndipo Abrahamu alitoka na mke wake, akachukua na kazini yake.
Wakati maandiko yalimwambia achana na nyumba ya baba yako, achana na jamaa yako. Jamaa yako ni ndugu yako, ni sista yako, ni kazini yako, ni mjomba yako, ni shangazi yako. Mungu akamwambia achana na wao, nenda mahali nitakuonyesha. Mara nyingi makosa ambayo tunayafanya ni wakati unaokoka, wengi hawajaelewa wokovu haswa ni nini. Wokovu ni uhamisho, umetolewa katika ukoo huu unaletwa katika ukoo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Unatolewa katika mila haya unaletwa katika mila tofauti. Wokovu pia ni mila. Wokovu pia ni culture, ni maisha fulani ambayo ni tofauti na maisha mengine. Unapookoka, ningependa utoe wazo hili kwa akili yako. Hauokoki ili mambo ya kuendee sawa. Hauokoki ili upate promotion. Hauokoki ili uolewe ama uoe. Hauokoki ili biashara yako ipanuke. Hapana. Unaokoka ili ukaishi uzima wa milele. Nataka uelewe ya kwamba tutakufa siku moja. Na baada ya kifo, Biblia inasema hukumu itakuja. Hivyo basi, hukumu hiyo itakuja kuhukumu wale ambaye hawamjui Yesu. Leo wengi wamefanya makanisa kuwa kama nyumba ya waganga na wachawi. Usipoambiwa kinachokutesa, unasema ile kanisa hakuna upako. Labda tunakimbilia mahali watu wamejaa, tunaona hapo ndio kuna Mungu. Sikia nikwambie, hata Gachagua anapata watu wengi sana wanamfuata. Hata Sifuna kuna watu wengi wanamfuata. Hata Matiang'i kuna watu wengi wanamfuata. Hata Ruto president kuna watu wengi wanawafuata. Hata wale magavana na wabunge wana watu wengi wanawafuata. Je, hao watu wanapowafuata wao wanawapeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kujaa mahali haimaanishi ya kwamba Mungu yupo sababu watu wamejaa. The qualification of the church, Jesus said, wherever two or three will gather in my name, I will be there with them. Hallelujah. Kile unahitaji ni uwepo wa Mungu mahali ulipo. Unahitaji uwepo wa Mungu maishani mwako. Hauhitaji nabii, hauhitaji mchungaji, hauhitaji mtume, unahitaji Yesu maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Hauhitaji kuombewa, unahitaji kufunzwa umjue Yesu. Maana mchungaji kesho haitakuweko. Na hata baada ya hii ibada, na mimi niko na majukumu kama baba na mume. Utaenda kwako na mimi nitaenda kwangu. Unahitaji kuelewa wokovu ni nini. Wakati Mungu anakuokoa kutoka katika dunia, haimaanishi umehama hii dunia. You are still in this world, but you don't belong anymore to this world. You are no longer of this world. You belong to another place. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaokoka umetolewa kwenye mila na desturi na tabia ya aina fulani, umeletwa katika eneo tofauti. And that is the salvation that you need to understand and to know. Praise be the name of Jesus. Andiko inasema tukatolewa katika utumwa wa dhambi, tumeletwa katika utumwa wa uhuru na haki. Ukiwa mtumwa wa dhambi, utafanya yale usiyoyataka. By the way, you want to understand this one. Hata kama ukiwa mtumwa wa haki, ukiokoka pia umekuwa mtumwa. Haimaanishi umekuwa huru, ila umekuwa mtumwa wa kutenda haki, wa kutenda upendo wa vitendo na sio wa maneno. Lakini ukiwa kwa dhambi, wewe ni mtumwa, unasababishwa kufanya kitu usichokipenda. Siku moja nilikuwa na mazungumzo na malaya fulani, nikamuuliza unaoneleaje haya maisha? Akasema haya maisha siyapendi.
Sasa we ukiwa na akili timamu, ukizungumza na mtu kama yule anakwambia haya maisha siyapendi, swali itakuanga mbona basi unayafanya? Akasema mwingine atakwambia sababu ya maisha, maisha ni magumu. Mwingine atakwambia sijui. Wale watakwambia hawajui ni maybe 40%, na wale watakwambia maisha ni magumu labda ni 60-70%. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mtu anafanya hafanyi kwa sababu anataka, na hana uwezo wa kukataa kufanya, maana ni mtumwa. Mtumwa ni mtu ambaye analazimishwa. Unaona mtu anafanya vitendo vya kusikitisha, libaba linashika katoto kadogo ka miaka 4, mpaka unajiuliza huyu mzee ni nini? Saa zile unakuanga umeshikwa, ndio akili na kukujia, unasema kwa nini nimefanya? Hata ukipewa second chance utajipata tena unafanya. The only way usifanye ni kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya! Sababu ukiwa na Yesu umekuwa mtumwa wa Yesu. Kile kinakusukuma ni kukwambia huyu ni mtoto, achana naye. Kile kinakusukuma ni kukwambia usiende hapa, ni pabaya. Usifanye hivi ni mbaya, usiseme vile ni mbaya. Huo ndio utumwa tunaozungumzia, ya kwamba umekuwa mtumwa wa haki, sio mtumwa wa maovu. Kama ulikuwa na kiu ya mambo fulani mabaya, unasikia ile kiu imetoka ndani yako. Ndio nasikianga watu wanajiuliza, huyu si ndio yule sijui alikuwa vile, si ndio sijui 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 sijui, kwa sababu huwezi kujiokoa mwenyewe. And that is why we preach the true gospel. Injili ya kweli. Hautaambia mtu ukipatia Yesu maisha yako shida zitakuondokea. Hakunanga shida zinaondoka. Wokovu wa kweli ni kupatia Yesu maisha yako ili ukifa leo uwe upande salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na mlevi mwambie mkubali Yesu, usimwambie wachana na ulevi. Hakuna mtu ana nguvu ya kuacha dhambi peke yake. Hata kama mtu ni malaya, kuna tofauti ya kukuja kanisani na kuna tofauti ya kuokoka. Haleluya. Kukuja kanisani, tuko na waizi ndani ya kanisa, tuko na wasengenyaji ndani ya kanisa, tuko na waongo ndani ya kanisa, tuko na washirikina ndani ya kanisa. Lakini kuokoka ni kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Anayeokoa ni Yesu.
Amen.
Elewa kuokoka na kwenda kanisani. Dini maana yake ni njia ambayo mwanadamu ametengeneza ili amfikie Mungu. Lakini Mungu ana njia ambayo ametengeneza ili watu wamfikie, na hiyo njia ni Yesu. Ndiye njia, kweli na uzima. Haleluya.
Amen.
Wokovu, Mungu haangalii vile umevaa, ati mbona huyu amevaa hivi, mbona huyu amenyoa vile. Hapana. Wakati unapatia Yesu maisha, ina maana umeshindwa na mtindo wa mavazi yako, ndio maana umempatia maisha. Yeye atakubadilisha polepole, hatua baada ya hatua.
Amen.
Akiwa mlevi mwambie twende, anakupenda na ulevi wako.
Amen.
Akiwa mwizi mwambie twende, anakupenda na wizi wako. Akiwa ako ndani ya nyumba sasa, ataanza kupata neno linalomwingia siku baada ya siku. Anaanza kutambua ya kwamba kumbe nikiendelea na haya maisha mimi nitakuisha. Mungu akamwambia Abrahamu, wachana na jamaa yako, wachana na nyumba ya baba yako. Kile Mungu alikuwa anamaanisha ni tabia, ni mienendo, ni mila na desturi za ukoo. Kuna watu hapo ukiangalia utajua huyu ni Mkamba, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mtaita, huyu ni Mgiriama. Tabia na mitindo ya maisha wamevaa kikwao. Na ukiokoka kuna vile utavaa Yesu, utakuwa tofauti. Na ndio maana waliitwa Wakristo. Haikukuwa dini. Yesu si Mkristo.
Amen.
Hey, ambia mwenzako Yesu sio Mkristo.
Yesu sio Mkristo.
Maana ya Kristo maana yake ni mpakwa mafuta. Maana ya kupakwa mafuta ni kufanya nini? Kutengwa kwa sababu ya shughuli fulani.
Amen.
Ametengwa.
Sababu ya shughuli fulani. Neno kutengwa ndio inaitwa na Kigiriki Christos. Ukristo ni kutengwa, umetengwa. Kuna wengine wametengwa sababu ya uovu na kuna wengine wametengwa sababu ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, wakati Abrahamu ameambiwa toka kwenu, alibebana na kazini yake anaitwa Lutu. Alipokuwa anaenda hakujua anaenda wapi. Biblia inasema akafika mahali Mungu akamwambia, mahali umesimama hiyo nchi nimekupa wewe, lakini sio wewe utaifurahia. Inaitwa nchi iliyojawa asali na maziwa, lakini sio wewe, ni kizazi chako cha nne. Sikia, mambo ya Mungu inakuanga na kitu inaitwa procedure and protocols.
Amen.
There are principles in every area of life. Kuna taratibu. Usipofuata taratibu hauta survive. Unataka kazi, utapata kazi. Mwenye kukupa kazi ana masharti na sheria lazima zitumike. Usipozifuata ile kazi hautaipata, hauta enjoy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the Bible says the fourth generation, kizazi cha nne ndio watakuja kukaa hapa. Lakini kabla wakuje hapa, kuna mahali kwanza mimi nataka waende. Watakuwa watumwa kwa miaka 400. And after hiyo miaka 400 nitakuja kuwatoa, na ile taifa itakayowatesa miaka 400 nitawaadhibu, nitawahukumu. Haleluya.
Amen.
Wataenda, watatumikishwa kama watumwa. Kuna mambo mtu anapitia maishani ni Mungu ametaka uyapitie. Listen to me, people of God. Kuna mambo lazima uyapitie ndiposa Mungu abadilishe maisha.
Amen.
Angalia, Mungu anamwambia Abrahamu, kizazi chako watakuwa watumwa miaka 400, na baada ya miaka 400 nitakuja kuwatoa mahali ambapo watakuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kizazi chako watakuwa watumwa na baada ya miaka 400 nitakuja. Nataka nisome tena hapo mahali vizuri, sababu anataka uelewe kitu fulani hapa. Tuanzie mstari wa 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Nataka tusimame hapo. Huyu ni Mungu anakutoa mahali amekutoa, alafu anakuambia kizazi chako nitawapeleka kwanza wakateseke. Who do that? Who does that? Unani promise furaha, lakini unaniambia mwanzo wajukuu wangu wateseke miaka 400. Do you think miaka 400 ni mchezo? Oh, unadhani miaka 400 ni story? Mwaka moja peke yake unaonanga ni kama unakwisha. Wacha mwaka, matatizo ya wiki moja unatamani kumeza sumu. Unaniita alafu unaniambia watoto wangu watakuwa watumwa. Nani angekubali apewe ahadi ya kizazi chake kiwe kwenye mateso miaka 400? Now God says your descendant, the fourth generation, will be slaves for 400 years. Number 14. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu baadaye. Nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mingi. Listen to me. God want to take your descendant into slavery for 400 years, and after that atakuja kuwatoa wakiwa na utajiri mkubwa. Yaani ili wapate utajiri mwanzo wateseke. Na kama kuna kitu nyie hamtaki ni mateso. Hebu angalia mwenzako, mwambie unapenda kuteseka wewe. Hata kama ni mwanaume utamwacha because of mateso. Hakuna mtu anataka mateso. And listen to me. Watateswa miaka 400 kisha baadaye nitakuja kuwatoa wakiwa na utajiri mkubwa. Yaani Mungu ili akupatie utajiri, Kuna mambo anataka kukupitisha ndani yake. Wewe hautaelewa itaanzia wapi na itatokelezea wapi. Wakati Abrahamu alikubali, Biblia inasema wajukuu wake anaitwa Yakobo akazaa watoto 12. Mnaelewa historia ya Yusufu. Mdogo akachukiwa bila sababu na ndugu zake, na wakataka kumumaliza. Sometimes unaanza kuangalia kwa familia yenu umechukiwa na hujakosea, wanakuchukia kabisa mpaka unajiuliza nilimkosea nini huyu brother yangu, na amekuchukia na si mchezo. Na ukisikia vile ndugu yako anaongea juu yako unajiuliza huyu ni wa kwetu ama ni wa wapi? Na ndio maana maandiko yanasema adui ya mtu ni watu wa wapi? Wa nyumbani kwake. Haleluya. So huyo kijana akauzwa. Hiyo ndio ilikuwa safari ya wao kufikia utumwa. Niko na siri kidogo nataka nikupatie leo. Ukiwa unaishi duniani, ukiona mabaya yamekupata wakati wewe haujatafuta yale mabaya, yamekupata yenyewe, mwambie Mungu, ikiwa ni mapenzi yako, niko tayari kutembea na hii mabaya. Hiyo ndio siri kubwa ya kujua mpango wa Mungu ni upi katika maisha yako. Wengine mkiona shida mnakatalianga kwa maombi, nafunga raba shandaraba, ninachoma. Saa zingine unachoma mipango ya Mungu na huna habari kama mipango ya Mungu ni kuteseka. Leo mnapima wokovu na maisha. Ukiwa umeokoka lazima ukue sawa, biashara yako iendelee vizuri, watoto wako wasome, usiwe na shida, ukule vizuri, yani mambo yaende tu nywe. Hiyo ndio wokovu wa leo. Ikiwa wewe umeokoka unapitia shida, wewe haujaokoka. Haleluya. Ikiwa umeokoka unapitia shida ya pesa, ina maana wewe haujaokoka. Mpaka wengine watakuangalia waseme huyu inaonekana amemkosea Mungu, huyu kapigwa na Mungu, huyu katandikwa na Mungu, huyu kalaaniwa. Si nilikwambia ile mdomo yake Mungu amemuona, amechapwa. Siku hizi amechapa, wewe umemuona. Hiyo ndio dunia ya leo. Lakini maandiko yanatuambia watoto wako watakuwa watumwa miaka 400. Na baadaye Mungu anasema atakuja kuwatoa wakiwa na utajiri mkubwa sana. Ukienda 15, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema. 16, na kizazi cha 4 kitarudi hapa. Sikia sasa hapo mstari wa 16. Na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Wenyeji waliokuwa wanaishi katika hiyo nchi, uovu wao bado haujafika mahali Mungu atawachapa. The judgment of God can delay, but it shall come to pass. It doesn't matter ni miaka ngapi unateseka, ni miezi ngapi umedharauliwa, umesemwa maneno mangapi, itafika wakati Mungu atashuka, ataachilia hukumu yake. Haleluya. Anasema uovu wa wale watu wanaishi hapa haujatimia bado. Ina maana miaka 400 bado watu wataendelea kufanya uovu. Yaani wewe ndio utakuja kuchukua hiyo nchi, lakini umepelekwa utumwani kwanza uteseke miaka 400. Alafu Mungu anaendelea kuangalia wale watu waendelee kufanya maovu. Ni uovu gani walikuwa wanafanya hawa watu? Walikuwa wanaabudu miungu mingine. Haleluya. Haleluya. Walikuwa wanaabudu miungu mingine. Now, kama hawa Wakanaani, Wayebusi, Waperezi na kadhalika, mataifa 7 walikuwa wanaabudu miungu mingine. Haya miungu mingine walikuwa wanaiabudu vipi? How did they worship idols? What is idols? Masanamu ni vitu gani? Wengi wenu mkisikia huyu anaabudu sanamu, unatarajia kuona sanamu ya Bikira Maria pale imewekwa. Si ni sanamu hiyo?
Unatarajia kuona sanamu ya kababu kengine. Unajua kabila yangu mahali nimetoka ni kabila ambayo kwa mambo ya uchawi na ushirikina ni hatari sana. Maana kuna kuanga na vimasanamu huwa vinawekwa kwa mji, kijijini kwa baba yangu kwetu kabisa. Kuna masanamu zimewekwa. Mtu mbaya akikuja huwa zishatambua tayari. Haleluya. So sanamu sio sanamu ile imechongwa. Let us read somewhere so that we can understand what we are talking about. Hallelujah. Hallelujah. Nataka nikusikie tena. Hallelujah. But before we go there, let us start with the book of 1 John 5:21. Yohana wa kwanza 5 mstari ule wa 21. Tuanzie hapo kwanza, alafu tutakuja huku tunakwenda. Na Bwana atatusaidia kuelewa. 1 John chapter 5 verse 21. Hii Biblia isomwangu, maana ukitaka kufungua karatasi zimeshikana shikana. Ishara ya kuonyesha isomwangu. Hii inaitwa ya Sunday. 1 John chapter 5 verse 21. The Bible says, watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Watoto wadogo, mjilinde nafsi zenu na nini? Na sanamu. Huyu ni Yohana. Yohana alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Yohana alikuwa mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Anaambia watu wale wameokoka, watoto wangu wadogo, mjilinde nafsi zenu na nini? Anatumia maneno mawili, nafsi na sanamu. Nafsi ni ile tunaita na Kiingereza soul. Because mwanadamu ana sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni roho. Roho ndio wewe. Vile unavyonitazama, vile unavyonisikiza, wewe si ile mwili, wewe ni roho. Now number 2, mwanadamu ni nafsi. Number 3, mwili. Mwili ni nyumba, imebeba nafsi na imebeba roho. Mwili ina viungo vyake. Kuna sehemu tano tunatambua nayo mwili. The five senses of the body. Amen. Number 1, kutazama, sio? Number 2, hello, number 2, kusikia. Number 3, kunusa. Number 4, kuhisi. Number 5, hello, feel, touch, smell and what? Haya. Kwani mimi peke yangu ndio sijaenda shule? Tuko wengi. Kunusa, kugusa, kutazama. So sehemu tano ndio inaitwa the five senses of the body. Now, the soul, which is nafsi in Swahili, ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ina pia ile hali ya kuhisi. Nafsi pia inahisi, kuna ile sense ile ya kwamba umekaa hapo ka feel kuna mtu nyuma yangu, hajaongea, hajafanya any movement, but you can sense there is somebody behind you or beside you. Number two, the soul has what we call intellect, ulimwengu wa mawazo, that is in the soul. And number three, there is something else we call will power, nguvu ya maamuzi. Haya mambo matatu yapo ndani ya nafsi. Now the spirit has nothing. You are the spirit. Because the spirit is like air, ni kama upepo. Haoni unakotoka, vile unaona majani napiga piga, mara inaenda hivi mara, lakini kinachopiga majani haukio. Hivyo ndio wewe ulivyo. That's why unaweza kuwa hapa na ukaenda nyumbani dakika hii.
Na bado wewe uko hapa lakini uko nyumbani. Ah, sikufunga mlango. Umejuaje? Umeenda na ukaona hukufunga mlango. Bwana asifiwe sana. Ndio maana mko wengine kanisani, wengine mawazo yenu haiko hapa, umesafiri. Roho inaweza enda popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Roho haihitaji gari. Unaweza kuwa unatoka nyumbani Bamburi, ofisini ni town, na ukafika kabla mwili haijafika. Bwana Yesu asifiwe. That is the spirit. Katika nafsi, hapo ndipo uovu unaanzia, sio kwa mwili. Uovu unaanza katika nafsi. Shetani anachukua mawazo ya dhambi, anatumbukiza kwenye akili yako, the intellectual area. He drop a thought of any sin in there. Huwezi fanya chochote kama hujakifikiria na kukitafakari. Hapo ni kwenye katika ulimwengu wa mawazo. Hapo ndipo wazo la uzinzi, la wizi, mawazo yote mazuri na mabaya inachezea before iwe applied into actions. Nikienda wataniona. Amenitukana huyu, nikimjibu namna hii itamuuma kuliko ile yeye ananitukana. Kwenye mawazo yako unafikiria, alafu kisha amua, ndio naambia ile kitu inaitwa willpower, do it. Inasukuma ile maamuzi kwa mdomo, ndio mdomo inatamka. Mdomo haiwezi kutamka kama hujatafakari ndani ya mawazo yako. Mtume Yohana anasema lindeni nafsi zenu na sanamu. What is sanamu? Sanamu ni nini? Katika Agano Jipya sanamu sio ile imechongwa. Sanamu si ile tumeona na macho. Sanamu katika Agano Jipya saa zingine haionekani. Ukiangalia kitabu cha Waefeso 5:5, maandiko yanasema namna hii: maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna msharati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Now, unaona hii kitu hapa. Narudia tena. Waefeso 5:5. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna msharati wala mchafu wala mwenye tamaa, huyo ndiye mwabudu sanamu. Kwa hivyo sanamu si ile imechongwa. Sanamu ni usharati, uongo, uzinzi, chuki, fitina. Maneno hayo yote ni usharati. Ndio nimekumbuka Yohana akasema, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Maana ukiangalia maneno ya Yohana, Yohana wa kwanza 5:21, nafsi na sanamu haviingiani, si ndio? But kumbe alikuwa anamaanisha hivyo. Mtume Paulo anaambia kanisa la Waefeso, jilindeni nafsi zenu na tamaa mbaya. Unatamani kitu kisichokuwa chako, mawazo mabaya, mawazo mabaya, uongo. Now you can understand, wakati mtu anaokoka, hapo ndipo mtu anaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mtu anaokoka, akianza kuelezwa siri hizi, ndio naonanga mtu anaanza kubadilika. Mulinde nafsi yenu na mawazo mabaya, usharati, uongo, chuki, fitina. Hayo ndiyo sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuwa unakaa unaangalia maisha yako. Ukiletewa mawazo mabaya, tayari unayakemea, unasema shetani, achana na akili yangu. Because when you start entertaining that evil thought in your mind, you are giving it a chance. Dhambi yoyote kabla ifanyike inaanzia hapa. Oh, dhambi Yote kabla itendeke inaanzia wapi? Ya kuzini hapa. Ndio maana Yesu anasema anayemtazama mwanamke na akamtamani tayari amefanyaje? Amezini. Si lazima mwende popote, ila tu kumtamani na mawazo peke yake tayari umefanyaje? So unapokuwa unaanza kuokoka, unaanza kuelewa sanamu ni nini. Na Paulo anasema hii ndiyo ibada ya sanamu. Mtume Paulo anaendelea Wakolosai 3:5. Let us read it again. Colossians chapter 3 verse 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, usharati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Ameambia Waefeso, nao anakuja kwa Wakolosai, anawaambia mawazo mabaya. So mtu ambaye ameokoka hata kama akiwa peke yake anamwogopa Mungu. How do you fear God? Because mawazo mabaya, shetani akiona anaporusha mawazo kwa akili yako unayakemea. Anaporusha tamaa kwa akili yako unaikemea. Ana njia nyingine. Ni njia gani? Nani anaweza kunisaidia? Ni njia gani? Tuone kama nini wanafunzi wazuri. Ni mwanadamu mwenzako. Bwana asifiwe. Anaweza kumtumia huyu, amtumie yule, atumie hata mtoto wako, hata mume wako, hata mke wako. Anatumikishwa aje akusababishe uwe na mawazo mabaya. Maana shetani akiyaleta mwenyewe kwa akili yako, anajua umemgundua. Anaweza kutumia mtu yeyote. The moment unaanza kuelewa jinsi ya kufunga hizo milango, ndio maisha yako yanaanza kubadilika. Wewe hautaongea, utasikia watu wanaanza kuongea, hey, yule siku hizi amebadilika. Maana kitambo mtu alikuwa akijaribu kukusema atahama hiyo mtaa. Maana utamfuata, utamtandika, utamtukana, ulijulikana wewe ni wrong number. Lakini ulipookoka ukaanza kuelewa hiyo maneno, unatukanwa, unacheka tu na unanyamaza na unasema Bwana akusamehe. Watu wanajiuliza huyu alifanyaje? Ilikuwako vipi? Ni nini imefanyika? Si maombi, ni kuelewa ukweli ya wokovu. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu akamwambia Abrahamu, kizazi cha nne ndio kitaingia katika hiyo nchi, maana uovu ya wenyeji haujatimia. Hawa watu walikuwa waovu. Yale mambo tunayaona hapa ya kwamba walikuwa wanayafanya, walikuwa wanafanya hayo mambo yote mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alikwe. Walikuwa wanaongea vibaya, walikuwa wanapiga watu. Kuna ibada. Okay, there is a day I told you level of worship. Viwango vya kuabudu. Viwango vya kuabudu ni vinafanana upande wa shetani na upande wa Mungu. Unaposema umeokoka na abudu Mungu, kwa Mungu kwanza, number one, kuabudu sio kuja kanisani. Hello? Kuabudu sio kuja wapi? Kuabudu ni maisha yako ya kila siku. Hiyo ndio ibada. Now, number two, kuna wale ambao ni sisi ambaye tunahubiri. This is another level of worshiping God or serving God. Kumtumikia Mungu, viwango vyetu ni number one. Mimi naelewa hayo maneno, lakini mimi na mchungaji mwingine tuna tofauti. Yule mchungaji A, mimi mchungaji B, anaweza kuyajua haya maneno na yeye anayajua, lakini viwango vyetu ni tofauti. How? Mimi nayajua lakini siyatendi. Mawazo yakija, mimi na entertain, mimi na apply. Ule mchungaji A, mawazo yakikuja amekataa kuientertain na anaikemea. Tofauti yetu itaonekana machoni pa watu. Ndio sababu tuko tofauti wachungaji. Na pia kwenu ni the same. Kuna wale wanasema wameokoka, maisha yao ya kawaida ni tofauti na mtu mwingine anayesema ameokoka.
Hapo mnanielewa kiurahisi. Maana siku moja niliwaambia mtu yeyote ambaye hajaokoka ni devil worshiper. Mtu yeyote ambaye hajaokoka ni nani? Ni devil worship. Lakini katika kule kuworship devil or God, there are levels. Kuna wale wanafunga na kuomba ambaye wameokoka. Wanafunga na wanaomba na wanatoa sadaka na wanajitolea kwa kazi ya Mungu. Na kuna wale wameokoka kufunga hawafungi, matoleo pia hawatoi, kanisani pia wanaendanga wakijisiki vile anaamuka. Maisha yake na uhusiano wake na Mungu ni tofauti na ya yule anafunga na kuomba na anajitolea kwa mambo ya Mungu. Mtakuwa tofauti. Ni kama watoto wawili kwa familia. Huyu akitumwa anaitika, anaenda, ananunua, analeta. Mwingine akiitwa anaitika, anachukua pesa, anaenda, analeta, lakini change haitarudi. Mnajua hao watoto kuitika alifanyaje? Kwenda alifanyaje? Kununua alifanyaje? Lakini change yana hesabu ni ya watatu. Kuitika anaitika pia, akatai. Kwenda anaenda, lakini anaitwa atarudi usiku, mmelala ndio kanadoea, maka amekula viazi hiyo pesa. Kuna watoto wa aina hiyo. Mtoto wa nne ni yule akiitwa hata kuitika haiti. Tofauti umeiona? Nimekupatia watoto wanne. Mmoja anaitwa anaitika, anakuja, anatumwa anaenda, ananunua na analeta na change anaregesha. Wa pili anaitika, anaenda, ananunua, analeta, change ni ya. Watatu nilisema anakaaje? Anaitwa, anaitika, anaenda, alafu harudi kabisa. So katika wokovu mnatofautiana namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Upande wa shetani pia ni hivyo. Kuna wale kwenda kwa mganga ni kama kwenda chooni. Yeye kuna namba za simu za waganga hii Mombasa, karibu nusu ya Mombasa anawajua. Na yeye ndio upeleka. Huko kuna mzee nikikupeleka kwake ule ni kiboko, atakupeleka. Kama haijafanikiwa nakwambia basi kuna mwingine njoo nikwambie huyu basi ni noma. Bwana asifiwe. Na kuna wengine kwa waganga wanaendanga, lakini akiitishwa mnyama kama kuku, mbuzi, ng'ombe anakimbia. Yeye anataka aitishwe pe. Kuna wengine akiitishwa mnyama anatoa mbuzi, kuku, ng'ombe anatoa, damu inamwagika. Haelewi maana ya hizo vitu. Kuna mwingine akienda kwa mganga haitishi nyama, mbuzi, anaitishwa mtu, babake, mamake, mtoto wake, mke wake, ndugu yake, huyo. Sasa hizo ukiangalia yule anayetoa sadaka ya damu ya binadamu na anayetoa sadaka ya wanyama, hawa watu ni tofauti. Maisha yao na mafanikio yao ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Anayetoa sadaka ya binadamu eko level ya juu, na hiyo ndio final. Anayetoa ya wanyama yuko tu, ndiyo biashara inaendelea, anafanikiwa, lakini si sana vile kama wa damu ya wanadamu. Anayetoa sadaka ya pesa pia yumo tu. Kuna wengine hata wanafanyiwa bure, anapewa kihirizi na hakutolea chochote. Wamo tu wale wenye dawa inaitwa pufya ya kupiga watu. Amechanjwa dawa, mwanaume anaweza kuangusha wanaume 10 peke yake. Lakini maskini ana nguvu na ana mbele wala nyuma, hata pakulala anang'ang'ana, lakini ana nguvu. Polisi wakija anawaangusha wote, anajulikana mtaa, lakini hana kitu. So kwa shetani kuna level. Aliye na level ya chini bado anaabudu shetani. Wa level ya chini kabisa kwa shetani ni yule haendangi kwa waganga, hakunywi pombe, hafanyi usharati, si mwizi, si mshirikina, ye yumo tu. Ye ameajiriwa ofisini na katai kake, anaendanga tu asubuhi, anachapa kazi, anarudi nyumbani. Ye anasubiri mshahara, kwa baa haendi, wizi hamna, ulevi hamna, kwa waganga hamna, lakini hajaokoka. Huyo pia ni devil worship, ni level yake. Vile tuko na Wakristo hapa, Jumapili akija hii Jumapili kitambo mumuone ni Mungu saidia. Lakini mkikutana mtaani anakwambia tuko pamoja. Tuko pamoja. Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ja, Mungu anaangalia roho. Mungu angalii vile mwanzo kimsomea hiyo maandiko kwisha. Na anasema ameokoka. Ukimwambia ombea chakula, Mungu wangu umeharibu. We omba tu, we omba tu, najua we omba tu. Chakula, hawa ni Wakristo. Ameokoka lakini level yake unaona liko balaa. Bwana asifiwe. So kuabudu sanamu ni tabia, matendo ya kishetani, matendo ambayo ni machafu. Hiyo ndio inaitwa sanamu. So hawa wenyeji Mungu amewapatia nchi, lakini walikuwa wanaabudu masanamu na viwango tofauti. Ndio maana Mungu akawaambia wana wa Israeli, mkienda katika hiyo nchi hakikisheni mnawamaliza wote. Now that is what we call God's judgment. Bwana Yesu asifiwe. Kuna judgment ya hapa duniani na kuna judgment ya siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tuendelee pale, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Hebu tuangalie hapa, Kutoka 20 verse 3 to 6. Usiwe na miungu mingine ila mimi peke yake. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usishuhudie, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye, siumalizie, ni Mungu mwenye. So if you know God is a jealous God, unaposengenya, hebu sikia vile anasikia. Ni kama vile mume wako amekupata na mwanaume kwa nyumba. Hivyo ndio Mungu anasikia. Yes. Maandiko yanaposema mimi ni Mungu mwenye wivu. Wivu ni nini? Wivu ni ile hautaki kitu chako mwingine akiguse ama akitumie. Bwana asifiwe. So katika amri 10 maandiko yanasema usiwe na miungu mingine. So unapokuwa we umeokoka na ni msengenyaji, hiyo ni miungu. Chochote ambacho unakiweka mbele kuliko Mungu, hiyo ndio Mungu wako na ndio sanamu. Ndio maana Paulo akaambia Warumi, wengine miungu yao ni tu. Kuna watu kama hajakunywa chai haendi kanisani. Hataki kujua time inaenda mpaka akunywe chai. Wengine wakitaka kukutana lazima kuwe kuna chai kwa ile kikao. Bila chai a. Bwana Yesu asifiwe. Ushasikia mkutano unaitwa breakfast meeting. Wengine anatoka prayer breakfast. Ile ni ya wadosi. Prayer break. Mtu akisikia breakfast anaona kukula tu. Kuna watu ili wakuje kwa ile mkutano, sema tu prayer breakfast. Full packed. Yaani ni breakfast ile imejaa, kuna mayai, kuna sausage, sijui kuna nini, kuna takataka zote pa. Yaani ukikula breakfast ni kama umekula lunch. Mtu akisikia mkutano wa namna hiyo tutapanga siku moja tutengeneze mkutano hotelini huko, kila mtu akuje na bwanake. Siku ile bwanako hata kama hajaokoka mimi najua atakuja. Akisikia kuna mkutano pastor amepanga na itakuwa ni dinner, kila mtu akuje na wakwa. Tutamwona yule bwanako ambaye atakaji kanisa siku ile atakuja na amepiga tai mzuri, anakushikilia, anakuja na wewe kwa sababu anasikia ni wacha afike hapo asikie raba shandaraba aiye, anakwambia naja niko chooni, ndio huyo ashaenda. Kuna wengine miungu yao ni tumbo, wengine miungu yao ni pesa. Yeye akiona pesa kwisha amefika. Yaani pesa inaweza kumfanya asiende kanisani. Pesa inaweza kumfanya aache kila kitu. God told Moses that before the Israelites settled in the promised land, They should drive out the wicked inhabitants and destroy their idols. Paul encourages people in Colossians chapter 3. Ili ukae katika nchi yako ya ahadi, ili ufurahie wokovu. Tunasema ukiokoka utakuwa na amani. Mbona we umeokoka unanga amani? Tunasema ukiokoka utatulia. Mbona we umeokoka na hautulii? Kwa sababu haujangamiza Wakanaani waliomo katika nchi yako. Haleluya! Haujangamiza Wakanaani waliomo nchini mwako. Ni lazima uangamize hawa watu ndiposa amani ipatikane. Labda ni ndoa yako iko na vita, iko na shida, ni Wakanaani. Wakanaani wanawakilisha ile tabia mbaya mbaya. Umeolewa, uko na mdomo, mzee akiongea wewe ndio unamalizia. Hao ni Wakanaani. Na nilikuwa nawaambia hapa Jumapili iliyopita, ndoa zingine hata mfunge na kuomba mtakuwa na amani, sababu mwanamke lazima aelewe ya kwamba yeye ni msaidi. Unapojifanya pia we unaweza ongea kwa ndoa, hapo ndio shida inaanzia. Maana mwanaume aliyetimamu hakubali mwanamke akibweka ndani ya nyumba, hakubali kabisa. Kuna ule mzee anaitwa Mugogo alisema, wewe ushakosana na bwana wako kwa ndoa. Akasema kama wewe haujawahi gombana na bwana wako, nyote na bwana wako mko na shida kwa kichwa chenu, akili zenu haziko sawa. And it is true. It is true. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wahakikishe wanapofika Kanaani, ili wapate amani na raha ya hiyo mji, wahakikishe wameangamiza hawa watu. Hebu tuangalie kitabu cha Numbers, Hesabu 33 mstari wa 50 mpaka ule wa 56. Biblia inasema chapter 33 verse 50 to 56. Kisha Bwana akanena na Musa. Kisha Bwana akanena na Musa hapo katika nchi tambarare za Moabu karibu na Yordani hapo Yeriko, na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapovuka mto Yordani na kuingia nchi ya Mkanaani, ndipo mtakapowafukuza wenyeji wote wa hiyo nchi mbele yenu, nanyi mtayaharibu mawe yao yote yenye kuchorwa sanamu na kuziharibu sanamu zao zote za kusubu. Vunja vunja mahali pao pote palipoinuka, nanyi mtaishika hiyo nchi kuimiliki na kuketi umo, kwa kuwa mimi nimewapa nyinyi hiyo nchi ili muimiliki. Nanyi mtairithi nchi kwa kufanya kura kama jamaa zenu zilivyo. Nao walio wengi mtawapa urithi zaidi, na hao waliopunguka mtawapa kama kupunguka kwao. Mahali popote kura itakapomwangukia mtu yeyote, mahali hapo ni pake, mtairithi kama kabila za baba zenu zilivyo. Lakini kama hamtaki kuwafukuza wenyeji wa nchi watoke mbele yenu, ndipo hao ambao mtakao wasaza watakuwa kama sindano machoni mwenu na kama miiba ubavuni mwenu, nao watawasumbua katika hiyo nchi ambayo mnaikaa. Kisha itakuwa kama nilivyoazimia kuwatenda wao, ndivyo nitakavyowatenda nyinyi. I don't know if somebody is listening to this. It's very deep And very important. Mungu anaambia wana wa Israeli, mkifika pale angamizeni hawa watu wote, na msipowaangamiza watakuwa miiba watakuwa kama sindano kwenu. Umekalia sindano, wacha kudungwa. Ile ya kukalia ni mbaya, afadhali ya kudungwa. Maana ya kudungwa za kufanya fanya hivi, lakini ya kukalia wacha tu. Ya kukalia ni mbaya kabisa. Siliona jamaa anang'ang'ana na daktari anataka kumdunga. Sababu unaona kuna mtu ameshikilia nini, lakini ile ambayo haujaona na vile unajimwaga mwa tena unaangukia ile ya wamama ya kusongea nywele utajua hujui. Utakuwa utajua hujui. Hawa watu wanaambiwa kwa nini watolewe. Kuna vijitabia vilikuwa ndani yako ulipookoka. Kabla hujaokoka kuna vijitabia viko ndani yako. Baada ya kuokoka, Mungu anakuagiza angamiza hizo vijitabia. Usiruhusu mawazo yako kufikiria chochote kibaya, sababu inaanza hapo kwenye mawazo, alafu nafsi inapatia willpower, na willpower commands to the body. Wewe unajua vizuri huyu ukianza story na yeye itawafikisha pabaya, hautaki kusikia, bado mko na yeye. Kuna vikao vingine ustahili kuhudhuria, kuna maeneo mengine ustahili kwenda, lakini wewe hakuna mahali hauwezi enda, bora tu umesikia watu wanaitwa, ndio huyo. Ho, nataka kuolewa. Wengine ni kama mko na ugonjwa wa kuolewa, umekaa ukiomba Mungu nipe Bwana, Mungu nipe Bwana. Wewe Mungu ana taratibu. Yule bwana unayemtaka hajaokoka, Mungu anongojea ule mtu aokoke. Unajua ataokoka lini wewe? Wewe unaanza, mimi tukikuwa na yeye ataokoka tu. Kwani wewe ulijiokoa? Wewe unaweza kuokoa baba yako umeshindwa kumuokoa. Wewe mwenyewe wokovu wako ni Mungu saidia. Wacha Mungu amalizane, atakuletea. Ile haraka haraka ndio umeenda kuangukia Abubakar na Abdul na Omari. Anakwambia baby, hamna shida, kila mtu na dini yake. Mimi hata sina shida. Ona kuja aliniambia hana shida na dini. Wana shida. Wacha kuoe ndio utajua utaitwa Fatuma. Utaitwa Fatuma. Hawezi kukuoa na ubaki vile ulivyo. Ati wewe mimi ni Rosabella. Rosabella gani? Wewe ni Fatuma kuanzia leo. Na vile kwenu kukulangi pizza ni chapati ya kuungua. Kule umeenda unapata wana mapiza kama zote. Kuna kagari. Utakubali kutoka? Na vile nakujua napenda kukula mwanamke wewe. Wewe mwanamke mmoja unakula chapati 8. Ni kama unaama. Mwanamke huyu shindilia kama mwenye akili mbaya. Nataka uolewe na nani? Tamaa ile uko nayo, tamaa ile uko nayo ya haraka haraka utaangukia mahali hapafai. Mungu anawaambia angamizeni hawa watu wote, ndio mkiingia pale mtaishi na amani. Msipowaangamiza hamtaishi na amani. Ndio maana mmeokoka lakini hamna amani, roho inawaka moto huko tu inapapa, nibarikiwe. Hawajaangamia hawa watu ndani yako. Angamiza hawa watu, utaona unatulia. Maana Biblia inasema mnaabudu pesa na hamuna habari kama mnaabudu pesa. Sababu ya pesa mnamwacha Mungu. Sababu ya pesa mnamwacha Mungu. Hebu angalia Timotheo, nisome ya mwisho. Timotheo wa pili 3:1-5. Because of money unamsaliti Yesu. Si mimi naambianga hata wachungaji. Ndio nilikuwa nawaelezea mtu, apostle, nilikusikia unaongelea juu ya madhabahu. Yes. Hata kama tukibadilisha neno la Mungu tuseme oh, kuna madhabahu ya maombi, tunainua madhabahu ni moja inaitwa Golgotha, mahali Yesu alimwaga damu yake. Hiyo ndio inavunja uchawi, inavunja laana. Ukiokoka umekuwa free na laana ya kwenu. Spiritual husband dies the moment you give your life to Christ.
Lakini kama hutaangamiza majamaa, ule spiritual husband anainuka tena. Ile madhabahu ya kwenu inainuka tena. Lazima uangamize hawa Wakanaani ndani yako. Because when you destroy them, that is only when you will experience the goodness of the promised land. Ukiokoka ni kama vile umepelekwa katika nchi yako ya ahadi. Hebu sikia Timotheo wa pili 3:1-5. Twende polepole. Timotheo wa pili 3:1-5. Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Na twende tu taratibu moja baada ya nyingine. Siku za mwisho kutakuwako nyakati za. We are the last days, my brothers and sisters. Tuko katika nyakati za mwisho. Mstari wa pili, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, koma. Aha. Twende namna hiyo. Ya kwanza, siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari. Watu watakuwa wenye kujipenda na wengi, si na wengine wenyewe. Yaani watu wanajipenda. Hebu angalia mwenzako muone kama yeye ni mmoja ya wale wanajipenda. Mwangalie kwa uso. Ukiona mtu akuangalie ni mchawi. Hebu mgeukie mwangalie kwa uso vizuri. Unamwona huyo ni wa kujipenda mwenyewe. Atasema watu watakuwa wenye kujipenda wenye kupenda pesa. Hapo kwa pesa sasa. Hapo kwa pesa. Naye mchungaji anasema panda mbegu. Naona sema sitoi. Mimi mwezi jana nilipanda mbegu na uliniambia na mambo ndio iliharibika badala itengenezwe. Kuna watu wakisikia pesa wako tayari Mungu akae kando. Wako tayari waachane kwanza na story ya Mungu, washughulikie pesa. Watu watakuwa wenye kupenda pesa, wenye kujisifu. Hey, ushakutana na mtu yeye kila kitu mimi, mimi, mimi wasipendi, mimi, mimi, mimi. Ujue huyu ni mbaya, ni shetani huyu. Roho ya mimi, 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 hiyo roho ni mbaya. Wenye kiburi. Sijui kama unajiona. Ukiona mimi nataja kitu kiko ndani yako sema ni mimi. Bwana asifiwe. Wenye kiburi, wenye kutukana. Aha, kuna watu wana matusi na wameokoka. Unajua hapo watu wajui, mtaani ndio mnajulikana. Tenda kumuuliza yule jirani yenu ataniambia kila kitu. Yaani saa hii mnaonekana mmeokoka, mmetulia hapa ni kama mnanyolewa. Taambia kinyozi akosee ubebe sikio linyolewe. Ha? Wenye kutukana, wasiotii wazazi wao. Aha. Hebu angalia mwenzako, kama ni mtu mzima akijifanya ameolewa, mwambie bwanako anajulikana kwenu. Nirudie hapo tena. Nirudie. Mko na watoto wangapi? Na bwanako hajaikanyaga kwenu. Hata ajui kwenu, anasikiaga tu jina kunaitwa hivi, lakini hajawahi fika. Sinamaanisha we hautii wazazi. Wewe ulikuja Mombasa ukajioza na ukakaa huko, potelea mbali, kufa gari kufa dereva, pumbavu wewe. Sasa akianza kukutesa unaanza kusema ho, wanaume ni wabaya. Wewe ati baby tutaenda nyumbani lini? Ati bado ngoja sijakuwa poa. Hiyo ni hii yetu hii, sijakuwa poa, sijakuwa poa. Utakuwa poa lini? Wasiotii wazazi. Wazazi walikwambia tulia, mimi nimekuwa, mimi .com, .com. Ngoja. Unalazimisha mwanaume aende kwenu alipokuoa, mbona hukumlazimisha kabla hujaenda kwake? Ulikuwa mlazimishe mara ya kwanza. Unajua sisi wanaume ni wale wale. Saa zile tunataka. Ha. Hata ile siri ya Samsoni nitaitoa. Sababu tunataka wasio na shukurani. Watu hawana shukurani. Hawana shukurani hata kidogo. Yaani kila siku akitaka kitu unampa. Hey, ule ndugu ni mzuri, hey, anasaidia. Ule siku moja akuja mwambie, hey, sina. Mtu ni mbaya, ana roho mbaya huyo. Ana roho mbaya huyo. Amesahau siku za nyuma umekuwa ukimsaidia. Sababu umekosa leo umekuwa mbaya. Watu wasio na shukurani. Aha.
Wasio safi, watu ni wachafu. Wewe vile unawaona hapa, sisemi uchafu ya kuoga, maana labda tuko wengi tunaoganga mara moja kwa siku, lakini sasa wewe mwanamke uoge siku moja, wewe unajua mwanaume ni jasho. Mwanaume ni, kuna wanaume hapa eh? Baba unatema kale ka kitu. Mwanaume ni jasho. Sasa wewe imagine wewe ndio mwanamke unatoka jasho. Ambia mwenzako siangalie chini. Wewe ni mwanamke wanuka jasho. Niruke hapo. Turuke. Wasio wasafi, wasio wapenda wa kwao. Kuna watu wamechukia watu wa kwao. Ni watu wa kwenu lakini umewachukia. Wasiotaka kufanya suluhu. Hey. Wasingiziaji, wasingiziaji. Hapa kuna wasingiziaji hapa. Mimi niliwaambia hapa ni hospitali, lazima umeze dawa. Usipomeza dawa utapona. Ama usipomeza dawa utafanya nini? Hebu ambia mwenzako ulinisingizia. Wasingiziaji wako ndani ya kanisa tu. Eh? Wasiojizuia. Siwachie mtu akae na watu wake kitu. Wewe unaenda kwa mwenzako hautaki kutoka. Unasingizia vipindi tu, unabadilisha. Na wewe mwenye nyumba nenda kata ile waya ya internet hapo nje tuone kama atatoka. Wakaidi, watu ni wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao ujiepushe nao. Sasa unasikia, ujiepushe nao, hao nao. Kuna watu wanajifanya wameokoka lakini hawezi enda kanisani. Kwani hata kama huji hapa, siende ile kanisa ingine iko pale. Ile nayo pia ni mbaya. Hii kanisa ni mbaya na ile iko pale pia ni mbaya. Ni sawa. Na ile ingine na kwa Ezekiel na kwa huko ndio hapa kwa Ng'ang'a. Watu kama hao achana nao, epuka kabisa, kimbia. The backsliders, watu wanaojisema wameokoka lakini wanaongea vibaya juu ya wachungaji. Kaa mbali na hao watu, ni mashetani. Number 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingiza. Hapo naona kama ni pazuri sana. Hapo ni pazuri. Number 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu. Mwangalie mwenzako vizuri. Unaendanga kwa watu kila saa, lunch time, usha time tu wenzako. Wewe unatembeleanga tu wenzako. Sikia mstari wa 6. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Listen to me. What we are reading here is the word of God. Mtume Paulo anamuonya Timotheo ajiepushe na watu kama hao. Na wewe angalia mtu ambaye unamweka karibu na wewe, unamuita rafiki, dada, ndugu, ni mtu wa aina gani? Kama tabia yangu ni mbaya na unanikatalia, utakuwa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tabia yangu ni mbaya na wewe unanikatalia, utakuwa kama mimi. Wokovu, ili uone amani na wokovu wa amani, ni lazima uangamize hizi tabia. Hizi tabia ndio zinaitwa sanamu, na ndio maana Biblia inasema angamizeni hizo tabia zote. Watu wenye kupenda pesa, watu wenye mawazo mabaya, kila wakikaa wanafikirianga tu mabaya, kila wakikaa wanafikiria tu mabaya. Nataka nikupatie maneno matatu ya mwisho. Number 1, Mungu wakati alikuwa anaambia wana wa Israeli waangamize, alikuwa anaondoa uovu katika taifa.
Alikuwa anaweka msingi ya haki na kweli. Wokovu si vile unafikiria tumeokoka bado uko na tabia za kwenu unazileta ndani ya wokovu. Haiendi namna hiyo. Hakuna wokovu wa Gen Z. Unajua nilikuwa nashangaa, nilikuwa naambia mtu mwingine juzi. Makanisa kijana kama Sami hapa. Baba, umeoa? Haujaoa bado? Haya, nani ameoa hapa na akaa kijana kijana? My daughter na my son. Sasa huyu, unajua huyu ni rika moja na Tiffany wangu. Mama nani hapa. Sasa huyu akiolewa namna hii, hajafika miaka 30, ati bado yeye ni kijana, ati youth wanaanzia 35 kuja. Sasa kaka kasichana kana miaka 23 kamezaa watoto wawili, hata kama ni mmoja, mnamweka bado kwa youth. Si mnampoteza huyu? Aka ni kamama. Kawekwa kwenye kikao cha wamama, kafunzwe tabia ya ndoa. Asante baba. Sababu wamama ndio wanajua experience ya ndoa. Kama kalidungwa mimba kakazaa kako kwao, ako bado ni ka youth. Lakini kama kanakaa na bwanake, aka ni kamama, kawekwe na kikao cha wamama ili kafunzwe tabia ya ndoa. Mkikaacha kwa vijana, katawekwa bado mambo ya maandamano, katashindiliwa bado mambo ya out. Ile ndio inacheza kwa akili ya vijana. Ama listen to me, a young child wa 21 years ana mtoto na amechukuliwa na jamaa, wanaishi pamoja. Hawa ni baba na mama. Kijana wa 22 years na kazi yake ni bodaboda. Huyu ni mzee, huyu apelekwe kwa wazee kanisani, akae vikao vya wazee, na wazee wakiwa pale wampatie jukumu ya secretary, huyu ndio wamshike vizuri akae pale. Maana wazee wakiwa pale wanaongea mambo ya uzee, mambo ya watu waliokomaa, challenge za ndoa, wao ndio wanazo. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia mchezaji mwingine kwa mtandao vile amechapa, maanake tutakuwa na wao mwezi ujao. Si tuko World Cup, sisi kama nyinyi Kenya, si Congo tuko World Cup. Sasa tunakutana na Portugal na kina Ronaldo. Sasa wasema Ronaldo amechapa yule bwana, hata kushika mpira hivi hawezi. Si tuko na watoto vijana wakali kweli wanashika mpira. Mtu akiingia kwa maisha ya ndoa, ndoa ni maisha tofauti na maisha ile ulikuwa nayo peke yako, uwe kijana uwe msichana. The moment katoto kakike kamezaa na kamechukuliwa na jamaa, hao tayari ni baba na mama. Wakae na watu wazima ili wakue pia wao. Maana the fact that ni under 35, they are no longer youth. Kile wazee wanakutana nacho ndani ya nyumba, hawa nao pia wanakutana nacho. Wazee wana faida, maanake tayari wamekuwa na kitu kinaitwa experience. Saa zingine unapataka wanaume, mama nabweka nabweka nabweka, mzee ametulia. Usifikirie ati mzee hana akili. Kile kinaendeleanga pale ni mzee hataki mane. Maanake anajua akianza kujibu hapa kutakalika. Sasa unapata mzee ameuchuna tu. Si ujinga. Nyinyi, hey, yule mzee amekaliwa chapati. Si chapati, we oa. Ndio utaona kile tu wazee wanaona pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia za mama ni tabia za wanawake. Tabia za baba ni tabia za wanaume. So hizi tabia haziwezi ingiliana. Ili kijana aelewe ni lazima akae na wazee wanaoelewa. Ili msichana aelewe lazima akae na wamama wanaoelewa. Katika wokovu, ukiokoka ni maisha tofauti. Hukumu ya Mungu, Mungu anatumia watu kukuhukumu. Now look at this. Hawa watu wako na nchi inaitwa Kanaani, lakini wana tabia mbaya, naye Mungu anasema nimewapatia miaka 400 wabadilike. Wasipobadilika nitaleta watu wengine waje wachukue hiyo nchi. Hivyo ndio Israeli walichukua nchi. Israeli hawakuchukua nchi kwa sababu ati walinyang'anya, ni Mungu aliwapatia. Bwana Yesu asifiwe. So kuna mtu amekalia ofisi fulani na hafai kuwa pale, wewe ndio unafaa kuingia kwa ile ofisi. Sasa wakati uko kanisani, Bwana anaendelea kukutengeneza.
Ndio hiyo siku ikifika, ule jamaa anafutwa. Na nasema kuna watu lazima watolewe mahali wewe ukaingie katika jina la Yesu. Nasema kuna watu lazima watolewe wewe ukaingie pale katika jina la Yesu.
Amen.
Kama unataka kazi, kuna mahali kuna mtu amekatalia, na huyo mtu ni mfisadi, na huyo mtu ni mkora, lazima atolewe wewe ukaingie pale.
Amen.
That's how God judges people. God's judgment, God used people to judge people. Because if he comes down as God and try to judge people, there will no more people there. Hakutakuwa na watu. Yake ni ile the great one ya siku ya mwisho, ile ya kukupeleka jehanamu permanently. But for now, God's judgment to men is whereby kuna mtu amekalia kwa ndoa, anaichezea hiyo ndoa, na kuna mwingine Mungu anaendelea kumtengeneza. Wacha nikwambie, kuna ndoa zingine hazitaitwa ndoa. Kuna ndoa zingine Mungu hazijui, zinaitwa kifungo na wala sio ndoa. Until ukomae ndio utaelewa. Kuna vingine ni vifungo na wala sio ndoa, na kuna ingine si kazi yako hata kama umesoma. Hawa watu walikuwa Kanaani wameketi. Maandiko yanasema ni nchi inayotiririka asali na maziwa, lakini Mungu analeta somebody from somewhere, anaitwa Abraham, akamwambia ile nchi nimekupa wewe na iko na watu. Hey! So, unaona, nilikuwa nasema unaweza kwenda shopping supermarket. Nenda na kitabu namna hii supermarket. Chukua kalamu, nenda kafanya ile inaitwaga dirisha tazama. Na kizungu inaitwaje? Window, dirisha nunua, dirisha nunua. Nenda na kitabu. Nenda pale kwenye mafriji, ma washing machine zile kubwa kubwa, nenda hapo na karatasi. Utaona wale jamaa vile watakuheshimu. Wewe utaona tu. Nenda tu pale supermarket, ingia. We nani? Hii TV mko na kubwa ya hii na una pesa. Hiyo inaitwa spiritual window shopping. We nani, mko na kubwa kama hii kuliko hii na modeli hii, lakini kubwa yake sasa. Iko ni ngapi? 300,000. Sawa. Window shopping. Nakwambia aliyeshikilia pesa yako ataiachilia katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima uangalie kile unakitaka. Abrahamu alipelekwa Kanaani window shopping, akaingia pale, nchi ina wenyewe, lakini yeye akaingia pale, na alipokuwa pale maandiko yanasema akaangalia, Bwana akamwambia, nchi hii nimekupa wewe na uzao wako.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
Kuna vitu mbili Abrahamu alikuwa hana saa hiyo, alikuwa hana nchi.
Amen. Uh-huh.
Kitu ya pili alikuwa hana uzao, alikuwa yeye na Sara peke yake.
Uh-huh. Uh-huh.
Lakini Bwana akamwambia, nchi hii mimi nakupatia wewe na uzao wako, sio na mwanao, na uzao wako.
Uh-huh. Sure. Amen. Uh-huh. Uh-huh.
I urge you in the name of Jesus, nendo katembee kwa magari, angalia gari ambayo unaitaka, sema hii ndio nimetaka katika jina la Yesu.
Amen. Uh-huh. Uh-huh. Amina. Amen.
Ninaamrisha aliyezuia pesa yako aachilie leo katika aliyechukua ndoa yako aiachilie leo katika.
Uh-huh. Amen. Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Aha. Amen. Jina la Yesu.
Listen to me.
Aha.
Si lazima uwe na pesa, si lazima uone na macho, si lazima uambiwe na watu.
Uh-huh. Sure. Aha.
Maandiko yanasema imani ni kuamini kitu ambacho hauoni, lakini unaamini ya kwamba kimekuwa chako.
Uh-huh. Aha. Aha. Uh-huh.
Kama ni chako, pokea katika jina la Yesu.
Aha. Amina.
Yeyote anayezuia mwinuko wa pesa kwako, ninasema fire katika.
Aha. Uh-huh. Fire. Jina la Yesu.
Yeyote anayezuia watoto wako wasifanikiwe, ninasema moto Holy Ghost katika.
Aha. Moto. Fire. Jina la Yesu.
Chochote ambacho ni chako kimezuiliwa mahali na wachawi, ninatuma hukumu ya Bwana leo.
Amen. Aha. Amen.
Kama ni kampuni mahali unafaa kuajiriwa, kuna mtu amekalia ile position na yeye anaabudu masanamu, amekataa kumwogopa Mungu, amekataa kumheshimu Mungu.
Aha. Uh-huh. Sure. Amen. Aha.
Ninasema hiyo mtu leo akutane na hukumu ya Mungu.
Hey. Hey.
Njia yako ifunguliwe, Njia yako ifunguliwe katika jina la Yesu.
Hey.
Aliyesema utainuliwa, ninasema leo anza kuinuliwa, ninasema leo anze kuinuliwa. Aliyesema utapokea, ninasema leo pokea, ninasema leo pokea. Aliyechukua pesa yako akaificha kwa waganga, ninatuma moto kwa hiyo madhabahu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Yeyote aliyezuia pesa yako, aliyezuia biashara, aliyezuia watoto, aliyezuia ndoa, aliyezuia uponyaji, kama ni kansa, ianze kuchomeka na moto, ianze kuchomeka na moto. Roho ya ukimwi, roho ya high blood pressure, roho ya kidney failure, roho ya vidonda vya tumbo, ichomeke na moto, ichomeke na moto. Kila magonjwa, kila laana, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, in the name of Jesus. Ninaamrisha leo roho ya wachawi, madhabahu yao, maagano yao inachomeka, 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 inachomeka. Sema fire, fire, sema fire, fire. Na achilia moto kwa jina la Yesu. Waliokuroga, wanaokuongelea vibaya, hiyo moto, moto, hiyo moto, moto, hiyo moto, moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, kwa watoto wako, kwa nyumba yako, kwa biashara yako, kwa kazi yako yote, hiyo moto katika
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
chochote ambacho ni chako ambacho wanakizuia.
Oh yes. Oh yes.
Maandiko yanasema Bwana akamwambia Musa, ambia wana wa Israeli wakiingia Kanaani waangamize kila kitu. Chochote ambacho kinakukosesha amani, chochote ambacho kinakukosesha furaha kwa nyumba yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, hukumu ya Bwana, hukumu ya Mungu leo, hukumu ya Mungu leo. Holy Ghost, Holy Ghost, roho za wachawi, roho za waganga, roho za majini, ninatuma moto, ninatuma moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Rapayande reketelebo shatarabaseke rimayandorobosaka rianderebesikarabakaina. Yeyote ambaye amerogwa na uchawi, walikunenea mabaya kwa ajili ya madhabahu, madhabahu ya wachawi, ninasema moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Pokea kibali, pokea baraka, pokea kifunguo, pokea muujiza, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea ukombozi, pokea kibali katika.
Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Inua mikono yako miwili juu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Imba Baba.
Baba wa mbinguni,
Oh, Nyumba zao, angalia ndoa zao, angalia biashara zao, angalia kazi ya mikono.
Tuko mbele zako mchana wa leo Baba yangu, tumekutana kama yako Jehova, tumejaa miguuni pako Asante mbele za Bwana Jina la Yesu, jina la Yesu Bwana, tunaomba mchana wa leo, wacha Bwana ukadhihirike, ukumbuke mchana huu wa leo maisha yetu Bwana, Yesu Usitupite mchana huu wa leo, wacha Bwana ukapite maishani mwetu, ili Jehova nikapate kugusa pendo lako.
Roho yote ambayo inafanya kazi kwa siri, ninaachilia moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utembelee yule dada, utembelee yule mama, utembelee watu hawa Yesu, usiwaache bila wewe hawawezi, katika jina la Yesu.
Asante
Baba, unaweza.
Unaweza Yesu.
Viewers, wherever you are watching us, we come to you today that you must destroy the Canaanites in your hearts. The Canaanites are the kind of mind which is troubling your mind.
Oh yes.
Everything that does not please God, destroy them in the name of Jesus.
Oh yes.
Anything that does not give God glory, destroy it in the name of Jesus.
Oh yes.
Whatever that does not glorify God, those are the Canaanites which Abraham was told to tell the children of Israel to destroy them.
Oh yes.
Because if such things continue in your life, you will never see the goodness of the Lord in your life.
Oh yes.
You will never experience the peace of the Son of God in your life.
Oh yes.
If you are not born again and you are watching this service today, I ask you to give your life to Jesus. Give Jesus your life. If you are not born again, you are in Europe, you are in Africa, Asia, anywhere you are watching us, if you are not born again, please stretch forth your hands on your screen. Say, Lord Jesus. Repeat this prayer after me. Say, Lord Jesus, I am a sinner. And today, I decide to follow you. Please, Lord Jesus, remove my name in the book of death. Write my name in the book of life. From today, I am born again. I am a child of God. Satan, I don't want you in my life. I am a child of God now. In Jesus' name. Amen. If you have prayed this prayer after me, believe it that you are now a child of God. Now you are born again. Your name is now written in the book of life. And even if you die today, you will be at peace because you have chosen Jesus as your personal savior. Wherever you are watching this live from, I don't know which country you are. If you are sick, it doesn't matter any kind of sickness. Just stretch forth your hands on your screen. I want to pray a healing prayer for you, a short prayer. Father, in the name of Jesus,
Oh yes.
this person has stretched forth his hand or a hand on the screen, believing for the healing.
Oh yes.
Lord, let your glory be magnified in his life.
Oh yes.
Receive healing in the name of Jesus.
Oh yes.
Any tormenting pain and powers of darkness, out in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Receive your healing now. From now, you are healed in Jesus' name. Amen, amen, amen. God bless you, viewers, wherever you are watching. Make sure you subscribe to our channel at Lubangi Ministries on our YouTube channel. It's called Lubangi Ministries. As you subscribe, make sure you share, you give a comment. If the Lord has done something for you through these prayers, don't forget to write us a testimony on the comment section. Make sure You subscribe and you share and you like, and the Lord will bless you. Those who are following us right now on Facebook, if the Lord has healed you, please don't forget to give us a comment down there on the comment section, and God will bless you. This is Lubangi Ministries Live from East Africa, Kenya, in Mombasa. God bless you. Shalom. If you want to bless the ministry, there are numbers passing down on your screen. You can just send your offering wherever you are, and God will bless you. In Jesus' name, shalom, shalom. Inua tu mikono yako juu mahali ulipo. Tulikuwa tunamalizana na wale wanatufuata mtandaoni.